Amezua zogo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwaporomoshea matusi wale wote waliokuwa wanalitilia vijembe gari lake Rolls Royce yake ambayo amenunua kwa kipindi hiki cha karibuni. Mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kila ambacho atakinunua mtu mzima Diamond Platnumz, walimwengu huaga wanamsakama kinoma noma, yani matusi yanakuwaga ni mengi, kejeli zinakuwaga ni nyingi, na mwisho wa siku nikukumbushe kwamba kile ambacho kimemsababisha mpaka mtu mzima Diamond Platnumz aingia kupitia ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia kupitia Insta story yake, akaporomosha matusi kaza wa kaza kwenye kile ambacho kwa kinaendelea, ni baada ya kuonekana kwamba kuna washikaji wanafeki aina ya gari kutumia simu zao, si ndio? Yani ile gari lake aina ya Rolls Royce linakuwa linafekiwa, alafu mwisho wa siku inaonekana kwamba linaenda gari mbalimbali nchini Tanzania, na watu wakawa na doubt kusema kwamba kama ni kweli ni gari jipya kabisa ama ni 0 kilomita, kwa nini basi iwe haikawikwi kwenda garage? Mwisho wa siku bana, hiki kitu bana kikamchukiza sana mtu mzima Diamond Platnumz, akaamua kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram. Nikukumbushe pia kuhusiana na muandamo wa magari ya kifahari ambayo anakuwa anayanunua Diamond Platnumz kuzungumziwa sana, ni kwamba sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa tuliona pale ambapo alinunua Cadillac Escalade, na mwisho wa siku watu wakawa wanasema kwamba zile gari bana ni kama Uber kule nchini Marekani. Mwisho wa siku watu wakawa wamediscuss sana, wakawa wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari lile, lakini mwisho wa siku bana kuna kitu ambacho kikaja kikawaziba midomo wale ambao walikuwa wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Cadillac Escalade, na akiwepo Mange Kimambi, na alizungumza kusema kwamba Marekani ni gari ambazo zinaonekana kama Uber. Sasa mwisho wa siku bana, rais wa Kenya alivyoenda kutembelea katika jumba la kifahari la Malkia kule Uingereza ama England, mwisho wa siku tuliona pale ambapo Rais Kenyatta, rais wa Kenya alipofika pale bana, kuna gari ambalo alikuwa amelitumia na gari ambalo alishuka ni Cadillac Escalade. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho amekinunua Diamond bado kina thamani kubwa sana kule Marekani ama katika ulimwengu mzima. Lakini pia kuhusiana na issue ya Rolls Royce, hapa ndipo ambapo mbanga zimezidi kuwa nyingi kidogo, noma, vita imekuwa ni kubwa sana, watu wanazungumza mambo mengi sana. Sasa mwisho wa siku mshikaji akasema kwamba isiwe kesi, siku zote bana, ukicheka na mbwa anaweza kaingia naye mpaka msikitini, si ndio? Jamaa akaamua kuingia kupitia kurasa wake wa Instagram akasema kwamba don't get twisted, gari yangu toka ifike imetoka mara mbili tu, nilipoenda kwa boat na nilipoenda airport kwenda South, so fuck all garage na watengeneza sound wote wanaotumia fake 3D cars yenye mfanano wa gari yangu ili kudanganya watu kuwa gari yangu ilienda kwao, si ndio? Sasa mwisho wa siku bwana, kuna zile garage ambazo zinaonekana kabisa basi labda zinahitaji kupata wateja mbalimbali ama wateja wengi, kutokana na kusema kwamba yes, mpaka Rolls Royce ya mtu mzima Diamond Platnumz ilifika hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, jamaa akaamua kuwaweka wazi kabisa, na mwisho wa siku akaamua basi kuwakomesha wale wote ambao wanazungumza mbanga nyingi sana kuhusiana na gari lake hilo. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama at the same time kupitia Kim Media, na hii ni burudani ya kutosha kabisa katika mwaka huu 2021. So hakikisha kwamba ukisha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, si ndio? Katika mwaka huu 2021 tuna kasi ya 4G na 5G kukuletea burudani ya kushade kabisa, kuhakikisha kwamba tunaingia kitaani kusakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani. Nazungumzia kwamba tunaingia katika chochoro zote za nchi Tanzania kusakura A pamoja na B kukuletea C yenye ujazo wa burudani, C ambayo yenye shiba au C ambayo yenye package ya kutosha ya mastori makali, exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi. OG Komi Otman Rogers nifuate kupitia Instagram right now, napatikana kama Otman Rogers, utakuwa umetisha kidogo mwanoma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, pia utakuwa pia umetisha kidogo mwanoma, si ndio? Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media, umetisha kidogo mwanoma, si ndio? Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.